Bondia Salim Mtango ambaye unawakilisha Tanga Tanzania kiujumla, kesho unakwenda kupigana pambano lako jingine na unakwenda kutoa mkanda wako. Umejipangaje pambano hilo?
Mimi nasema nimejipanga vizuri tu, nashukuru Mungu. Mpaka leo ni mzima wa afya, sina accident sehemu yote. Nimejiandaa kwenda kushinda pambano hili.
Sawa. Mara kwanza tumeambiwa unakwenda kupigana na bondia ambaye ni Malawi, lakini hapa tumekuja tumekuta bondia ambaye ni Mbongo Mabibo, bondia ambaye alisha kupigana kaka yako Kamote na akampiga. Vipi, imekuwaje?
Sawa, amecheza na Kamote, amempiga. Yule ni Kamote na mimi ni Mtango. Kamote ni Mkongo na mimi ni Chipkizi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sawa eh? Kama amempiga Kamote basi na mimi nakuja kumpiga yeye.
Amejigamba sana, amesema kwamba raundi ya pili utaanguka. Unaambia nini mashabiki zako wa Tanga ambao kesho watakuja Doshi kuangalia mchezo wako?
Sidhani kama yeye ataweza kufika hiyo raundi ya pili. Kwanza amalize kibarua cha kufika yeye raundi ya pili, alafu angalie kama ataweza kumaliza raundi ya pili au sitaweza kumaliza. Hainiumizi. Hainiumizi, inanipa changamoto ya kufanya mazoezi na inanipa muda mrefu kidogo wa kutrain. Kwa hiyo huyu Baina Mazola ameakanyaga niseme, kwa sababu kipigo hicho kwa cha Malawi. Malawi kuna matatizo yametokea nje ya kipromota, sawa? Yeye amekuja kama mbadala. Kwa hiyo nitaka nimuonyeshe jinsi gani anakurupukia game, matatizo gani anaweza kumkuta. Mimi sidhani kama fighter kesho ikiisha na yeye ataweza kuendelea na ngumi kweli.
Tuambie, baada ya pambano la kesho kuna nyepesi nyepesi gani za kwako ambazo zitakuja baadaye?
Nina game 4 mfululizo. Tukicheza tarehe 18, tunaanza tarehe 30 Muheza. Malawi hajakimbia bado. Tumempa muda wa kujiuliza anaweza kucheza na mimi. Tukitoka Malawi tena tarehe 30, tuna tarehe 28 Dar es Salaam. Nitacheza na Mkongo. Ni bingwa ambaye ameishi ni Mkongo ambaye ameishi Marekani. Tunaweza naye. Bado vile vile tutakuwa sijapumzika. Mwezi wa 12 usiku wa mabingwa nitacheza na mtu kutoka Marekani. Tuombe Mungu atupe afya njema.
Sawa, Watanzania wengi ambao wameshiriki leo kuja kusupport, wameona kama kuna tofauti ambao ulikuwepo kati yako wewe na Mwakinyo. Unaweza kushare na sisi labda kwa wewe baada ya kukutanisha umechukuliaje?
Hakuna tofauti yote kati yangu mimi na Mwakinyo. Sisi tuko sawa. By the way, watu kila mtu ana muonekano wake. Kwa wao wameona hivyo sawa, lakini mimi na Mwakinyo hatuna tofauti yote.
Master, tuambie kesho pressure ya mchezo kwako ikoje kama kocha na vipi kwa kijana wako?
Pressure ya kawaida, tunategemea ushindi utakuwa ni mzuri tu kwa sababu kijana wangu ana uzoefu wa kutosha. Kama tuliweza kumpiga Mthailand knockout, huyu ugali maharage atuambii chochote. Kwa nina imani tutashinda tu ushindi wa kishindo. Watanzania wajiandae kushangilia, yani watu wa Tanga kwa ujumla yani.
Inaonekana una uzoefu, umemsimamia mdogo wako Mwakinyo mpaka amefika sehemu nzuri sasa hivi.
Ndio.
Mtango wake naye ikoje?
Mtango anafuata nyayo. Yaani namba 2 yangu katika gym. Kwa hiyo nafikiri tutafanya vitu vizuri zaidi, kwamba watu wategemee vitu vizuri kutoka kwetu.
Wakati anaonekana Mtango na Mwakinyo pale ulikuwa unaonekana kama unalia. Nini sababu kusababisha hicho?
Naona uchungu kwa sababu nataka na yeye afikie ngazi ambayo amefikia Mwakinyo na uwezo anao. Kwa hiyo ni support yenu tu wapenzi wa ngumi ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Na mwisho nakuambia penzi wa ngumi wa Tanga ambao kesho itakiwaje hapa Doshi kwa ajili ya kuangalia mchezo wa ngumi.
Nawaambia wajitokeze mapema sana ili waweze kuwa nafasi. Kwa hiyo nina imani ukumbi utakuwa ni mdogo, wengine watabaki kuangalia nje au kwenye TV ama simu.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana.